Tumeshuhudia shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF tangaza dirisha la usajili ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara likifunguliwa, huku tukiwa bado tuna mechi mkononi za raundi ya kwanza. Hebu tulizungumze hili, wewe kama mdau, hii unaona ni sahihi? Ndio maendeleo ya soka katika nchi yetu ya Tanzania, hasa ligi kuu?
Ni mapinduzi ambayo TFF wamekuja nayo, wameyaweka, lakini kikawaida mchezaji kama mchezaji au timu, ili tuweze kupata mafanikio hata katika timu ya taifa, tunahitaji mchezaji apewe mechi nyingi za kucheza, at least acheze mechi za raundi yote ya kwanza amalize, kuangalia mapungufu yake, na timu kama timu kuangalia wapi ambapo inaweza ikaboresha na wapi ambapo inaweza ikajaribu kuangalia kukavia zile nafasi ama mianya iliyokuwa waziwazi. Lakini mechi 3, 4, 5 unaona mpaka 7 hizo 8 si mechi za kuweza kumpa mchezaji kipimo tosha.
Mpaka dakika hii kuna baadhi ya wachezaji hawajatumika katika vilabu vyao. Sasa na kama hawajatumika unajikuta kwamba dirisha dogo limetokea, unakuta yani maamuzi kwanza ya kocha anakuwa hajui kwamba timu yake iko vipi. Kwa hiyo tunaangalia hata kwa wenzetu kule Ulaya wanavyofanya kwamba unajikuta kwamba mtu anatumia wachezaji wake wote ndani ya msimu, yani nusu msimu anakuwa anajua kabisa kwamba afanye hili afanye hili, lakini kuliko sisi tunacheza mechi chache alafu tunafungua dirisha dogo. Kwa hiyo tunawapa ugumu sana makocha.
Tumeshuhudia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikicheza. Kuna wachezaji mule wametoka ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, uwezo wao ambao wameuonyesha pale unachangia na haya ambayo tunayazungumza hapa,
Ndio unachangia kwa mfano kama vile Elias Maguri. Elias Maguri hajatumika sana Simba, lakini kaangalia kapewa nafasi katika klabu nyingine, katoka Simba kaenda klabu nyingine na kafanya vizuri na kaonesha, na mpaka sasa hivi yuko national team. Na national team pale unaona kabisa kwamba ni kitu gani anachokifanya. Kwa hiyo TFF wanatakiwa kwamba waangalie hii kwamba yani mfumo kwamba ubadilike huu, sio kwamba mechi mbili tatu dirisha dogo watu wanafanya usajili.
mfumo kwa ujumla.
Kwa hiyo kwa mfano kwamba Elias Maguri kafanya vizuri sana na hakupewa nafasi katika klabu ya Simba, lakini kaenda klabu nyingine kapewa nafasi na kaonesha. Kwa hiyo hata baadhi ya wachezaji wengine wapo nje wanachoma mahindi, lakini wana uwezo wa kucheza.